Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Balozi Khamis Musa Omar, Waziri wa Fedha, waheshimiwa wote mliohudhuria, viongozi wa serikali wa ngazi zote, waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa kina mama ambao nyinyi ndio pambo la shughuli zetu, napenda rudie tena kuamkia wote pamoja na wana vyuo, walimu wa madrasa, majaji wetu kwa maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuitikia salamu, kama alivyosema Sheikh Al-Khamis Ngeruka, kadhi mkuu, haswa ndio mzungumzaji wa kikao hiki, nikubaliane naye mambo aliyoyasema kwamba hii Al-Khairia imefanya kazi kubwa, na sisi wote tuliokuwa hapa tunaiombea Mungu azidi kuishika mkono, aipeleke mbele pamoja na kiongozi wao nzima. Na siku zote gari ni yule dereva. Gari za kwa zuri, lakini kama dereva anaenda vibaya utalikuta lina makovu mengi. Kwa hiyo pongezi sana kwao na pongezi kwa mashehe waliwasimamia vijana wakawa kama hivi wafanyavyo, na hongera kwa nyinyi wazazi ambao mmewazaa hawa watoto, kwa sababu hii ni dalili ya kwamba mna wema fulani. Lau si wema mliokuwa nao, watoto wema wasingepatikana. Na ndiyo maana katika dini tunasema Rabbana hablana, Mungu naomba utupe zawadi min azwajina, katika wake zetu, wa dhurriyatina, na kizazi chetu kitachokuja, qurrata ayunin, kiliwazo cha macho yetu, kiliwazo cha mioyo yetu, wajalna lilmuttaqina imama, na tufanye tuwe maimamu wa cha Mungu. Naamini haya yanatekelezwa na wazazi hawa, na ndio maana tukaweza kupata watu kama hawa. Tanzania imesifika sana na jambo hili la Qur'an, kiasi kwamba tukienda huko nje, ukisema mimi Tanzania, sema ile nchi ambayo inasifika kwa kuhifadhi Qur'ani, watu wake wapenzi wa Qur'an, ishasifika. Niombee izidi kudumu hivyo na iwe ni sababu ya amani na utulivu wa nchi hii, japo kuna watu ambao wanataka waivuruge, basi kila wanavyotaka wazime nuru ya Mungu, wallahu mutimmu nurihi, Mungu aitimize nuru yake. Tanzania ibakie kwa nchi ya amani. Kila mwenye kufanya jambo lilokuwa baya lififie, na mwenyewe akiwezekana abadilike, atubu. Kama hataki basi kishofaa hukatwa. Mungu twaomba wewe mwenyewe ujue unafeka feka vipi wasiotakiwa kwa sababu ya kutaka kuiharibu nchi yetu. Twakuomba Mungu tuitikie hilo. Niombe namaliza. Kumaliza kwangu nimalize kwa kusema hivi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani kwamba wabathfihim rasula, Mtume Ibrahimu alisoma watumie hawa watu katika ukoo wa Mtume Muhammad, kizazi chake cha Ismaila, rasulan yatlu alaihim ayati, watumie mtume ambaye atawasomea aya zake, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na atawafundisha hicho kitabu na hikma, wayuzakihim, na atawatakasha na tabia zote mbaya. Kwanza tumshukuru Nabii Ibrahim, dua yake imeitikia, ndio haya tunayoyaona kwamba aya za Mungu zasomwa, aya za Mungu mpaka huku. Tazama tangu zama za Mtume Muhammad Ibrahim, angalia zinavyosoma. Na najua Watu wenye tabia njema wowote walioko katika nchi yetu ya Tanzania wamepata katika dua ya Mtume wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba. Maulama tulikuwa nao ni wale wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba, wamefata mambo haya. Lakini mimi siseme chochote, niombe, naiombea Tanzania na naombea nchi zozote nyingine, baada ya kuwa kwamba tuna wasomi kama wazuri kama hawa, Mungu atupe, atuwezeshe kupata kituo ambacho katika mashindano kama haya hawa wote wanaoshinda hawa, kuwepo kuna kituo kimoja, wanachukuliwa wote hawa, wanawekwa pale tuwafundishe kitabu. Hivi sasa wanakihifadhi vizuri, wakijue kwa kina, halafu wafundishwe waweze kuwa na tazkia ya tabia, wawe na tabia njema, kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe amesema, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi sikutumwa ila nimetumwa kwa lolote, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha uzuri wa tabia njema. Sasa wafikie kutoa zile lulu zilizomo mule ndani na uzuri wa tabia njema, afu usambaze katika nchi yetu yote hii. Na wal Qur'an ya'lu wala yu'la alayhi, na Qur'ani huwa inakuwa juu, hakuna kinachoweza kukaa juu ya Qur'ani. Tukifanikiwa kulifanya hivi, tutazidi kuitengeneza nchi yetu ya Tanzania kwa nchi ya aina yake, kwa kuwatumia hawa. Tusije kwa watu watengeneza kama hivi, afu baada ya kuwatengeneza tunawaachia kama shamba lisilopaliliwa wala lisilomwagiliwa wala lisiloamiwa. Kuamia, kwa labda Kiswahili kinaweza kuwa si chepesi kwa watu wengine. Kuamia shamba ni kule kuzuia tumbili wasiingie, pia kuzuia wadudu wabaya wasiliharibu, ndio kuamia shamba. Unaliamia ili uje uvune. Mimi hii ndio dua yangu, naomba tushirikiane na nyinyi nyote, mioyoni mwenu kila mmoja aseme kama hivi nilivyosema, Mungu tutengenezee chuo na mtengeneze mtu ambaye atakuwa anapokea matunda haya mazuri katika kila mashindano ya Qur'ani. Wakienda pale, kazi yao ni kuisoma kwa kina zaidi Qur'ani na kuwa mabingwa wa tazkiyatun nafsi, kwa ajili ya kutakasha nafsi ili waje waingie peponi. Kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dassaha. Amefanikiwa mtu atakayeitakasha nafsi yake. Sasa tayari spana, vyombo vyote vipo, basi tupate namna ya kuvitengeneza ili tabia njema na uzuri wa tabia njema wa Mtume utawale kote. Baada ya kusema haya, nirudi pale aliposema ndugu yangu Sheikh Al-Khamis Ngeruko, hata kidogo bwana, haitakiwi tumbane mgeni rasmi. Mgeni rasmi yeye ndio kwake na yeye ndiyo anatakiwa apewe upinde na mshale. Kwa hiyo tumkabidhi mchonga upinde na mshale wake, na Mungu ambariki, amfungulie, amsimamie. Kwanza tukushukuru kwa kuja kwenye shughuli yetu, na hili sisi viongozi wa dini tunalifurahia kwamba serikali wa viongozi wa serikali wako tayari kuwa na sisi. Hii ni kitu kimoja kikubwa sana, nchi nyingine hawana. Kwa hiyo pongezi hizi ni kwako, pongezi hizi ni kwa Mama Samia Suluhu Hassan aliyechagua watu ambao wakiambiwa njoni kuna mashindano ya Qur'ani wanakuja. Pongezi hizi za Hussein Al Hassan Mwinyi ambaye mwenyewe pia anahudhuria sana katika hizi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, dumisha amani ya nchi yetu. Karibu sana mgeni rasmi uweze kutupa maneno yako.
Tukae. Tukae mashehe. Ndugu mwenyekiti.